Hongera kwa waliotuzwa. Kwingineko, halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na ukame nchini imetoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka kukabiliana na ongezeko la visa vya utapia mlo miongoni mwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 6 na kina mama wanaonyonyesha kutoka sehemu kame. Ripoti ya hivi sasa inasema zaidi ya familia 72,000 huko Kilifi zinahitaji kwa dharura msaada wa chakula kufuatia ukame unaokumba maeneo mbalimbali ya nchi hii.
Wakati wa mkutano wa kujadili mbinu za kukabiliana na ukame katika kaunti ya Kilifi, halmashauri hiyo ilitangaza mipango ya kuimarisha juhudi za kukabiliana na ukame katika sehemu ambazo zimeathirika zaidi. Kulingana na halmashauri hiyo, kaunti tatu za Laikipia, Tharaka Nithi na Tana River pia zimeorodheshwa miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na ukame. Kaunti hizo tatu zimejiunga na zile za Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit na kuongeza idadi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi na ukame kufikia 10.
Walioathirika katika kaunti ni sehemu fulani ya kaunti around 72,000 people. Sasa ile process ya cash transfer tushirikiane pamoja wadau wote ili kila mtu aweze kufaidika na huu mradi, kwa sababu ikiwa hakuna ushirikiano utakuta mradi mmoja unaenda Bamba, mwingine unaenda Bamba, mwingine unaenda Bamba, sehemu nyingine zinawachwa. Lakini tukiwa na ushirikiano tunafikia sehemu ambapo kila mwananchi anafaidika.
Hata hivyo, kaunti za Baringo, Pokot Magharibi na Lamu ni miongoni mwa kaunti ambazo hazijaathiriwa zaidi na ukame. Hii ni baada ya kaunti hizo kupokea mvua ya kadri.
We are currently also set up a nutrition-based program also for the drought response in Kilifi, which will be based on nutritious products such as RUSFs. So this is also the plan. So a combination of starting with cash transfers and some nutrition products as well.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa soko la mifugo katika kaunti ya Isiolo, Abdi Halake, amehimiza serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuanzisha haraka mipango ya kuwaokoa wakazi katika eneo hilo dhidi ya athari za ukame.
Mfugo bei yake sasa inasimama shilingi 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Hata hiyo hakuna mtu ananunua. Wale wanatoka Nanyuki, Kirinyaga, Nyeri, Kiambu, Mudara pande ya Tigania East, wakibeba hiyo ng'ombe barabarani, hiyo ng'ombe yote nakufa. Hakuna ng'ombe yote watu naweza nunua.
Around 28,000 households that require food assistance, cash transfers and other interventions.
Tunakaa empty hivi, tunataka usaidizi kwa serikali kwa namna yoyote ya ndio watu iko na njaa ya kutosha. Hiyo ndio mimi nasema. Bei ya mbuzi ni shilingi 2500, makondoo ile kondoo hakuna mtu ananunua.
Takriban asilimia 60 ya kaunti hiyo wanahitaji kwa dharura lishe ya kuimarisha afya ya wanyama wao.